Taasisi ya Chakula na Lishe TFNC imesema pamoja na jitihada nyingi za kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona, lishe isisahaulike kwa kuwa inaimarisha kinga ya mwili na kusaidia kupambana na maambukizi iwapo yatakupata. Esther Malisa amezungumza na Gelagista Gwarasa, afisa lishe na mtafiti mwandamizi kutoka taasisi hiyo.
Tatizo la Corona linaambatana na baadhi yao kukosa hamu ya kula. Kwa hiyo ulaji unakuwa ni mdogo. Pale ulaji unapokuwa mdogo, hali kadhalika wengine anaweza kuwa amepata, kama tumesikia baadhi yao wanapata tatizo la vidonda kooni kwenye huu mfumo wa hewa kooni. Anapokuwa na tatizo la vidonda kooni, maana yake kwamba hawezi kumeza chakula sawa sawa, kwa ulaji unapungua. Ulaji unapopungua, ina maana huyu mtoto hata shiba, atapata virutubishi kwa kiasi kidogo. Lakini mfumo wa mwili wenyewe pia unaathirika katika ufyonzwaji wa virutubishi baada ya kile chakula kusagwa mwilini. Sio tu katika ufyonzwaji, lakini hata vile vile virutubishi vikiingia mwilini, mfumo unakuta matumizi ya vile virutubishi yanakuwa yameathirika.
Na tulitaka ufahamu athari za maambukizi katika utendaji kazi wa mwili zikoje?
Maambukizi ya Corona yanapokutana na mwili wa mwanadamu, athari zake hutegemea na hali ya yule mtu ambaye amepata maambukizi. Moja ya mambo ambayo yatasema huyu apate maambukizi makali au sio makali ni hali ya lishe ya yule mlengwa. Kama hali ya lishe ya yule mlengwa iko vizuri, ina maana kinga mwili yake ipo juu. Chukulia mfano mtu ambaye ana tatizo la kansa. Chukulia mfano mtu ana tatizo la TB. Unakuta huyu mtu mwili wake ni dhaifu, mwili wake kinga mwili ipo chini. Kwa anapokuja kupata tatizo la Corona, ina maana athari yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kama huyu mtu anakutwa na tatizo la Corona akiwa na magonjwa mengine, athari inakuwa ni kubwa.
Kwa hiyo sasa, kwa mtu mwenye virusi hivi vya Corona anapaswa ale nini hasa hizi ili kuweza kuinua zile kinga mwili ambazo zitakuwa zimeshuka?
Vyakula ambavyo vinahitajika zaidi ni vile ambavyo vitaufanya mwili wake kujengeka. Kwa sababu mtu anapopata maradhi, kuna baadhi ya misuli inalika, kuna baadhi ya seli zinakufa. Kwa hiyo anahitaji kula vyakula ambavyo vitamsaidia kujenga zile seli zilizoharibika. Hapa tunamaanisha vyakula ambavyo ni vina aina ya kirutubishi kinaitwa protini kwa wingi, kwa maana tunashauri huyu mtu ale vyakula vya asili ya nyama, dagaa, nyama, maziwa. Vile vile anaweza kula vyakula vyenye jamii ya kunde kwa wingi, lakini kwa ajili vile ya kuongeza kinga mwili tunashauri ale zaidi vyakula vyenye mboga mboga na matunda kwa wingi. Nasema matunda kwa wingi na mboga mboga kwa wingi kwa sababu vyakula vya mboga mboga na matunda vinatupatia madini kwa wingi, vinatupatia vitamini kwa wingi. Sasa kazi za vitamini na madini mwilini ni katika vile vile kusaidia katika mfumo wa kinga mwili.
Na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutoka na kueleza kwamba waathirika wengi wa ugonjwa huu ni wazee na wale wenye magonjwa sugu. Hawa na wenyewe wanapata virusi hivi, na je, wakipata virusi hivi na wenyewe nao wanakuwa katika hali gani na lishe yao ni ipi hasa?
Ni kutokana na hali za hayo makundi na hali zao za lishe, uwezo wao wa miili kuhimili kwa maana ya kinga. Tunajua wazee katika miili yao ufanyaji kazi wa mwili unakuwa mifumo mingi inakuwa imeanza kupungua. Kwa kama mifumo mingi inapungua katika kufanya kazi, si mfumo mmoja, hata mfumo wa kinga mwili pia unakuwa unafanya kazi taratibu. Tukiondoa kwenye mfumo wa kinga mwili, hata ulaji wao mara nyingine ni wa mashaka. Unakuta anashindwa kula vizuri, amekula vizuri lakini ufyonzaji wa virutubishi ukao sio mzuri kwa sababu ya mfumo wa mwili wake. Kwa hiyo ina maana na kundi hili linaweza likaathirika zaidi kwa sababu Corona inaweza ikamkuta wakati kinga mwili ipo chini.